Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii hususan kuhusiana na hali ya kiafya ya moja kati ya ma legend hapa Afrika Mashariki. Nazungumzia East Africa kutoka kule Uganda 256, nazungumzia Uganda Kampala. Bwana, ni kwamba Jose Chameleone ni moja kati ya wasanii ambao wameweka ramani ya mziki kutoka kule Uganda, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ukizungumzia wasanii watatu wakubwa katika industry ya mziki wa Afrika Mashariki, basi Jose Chameleone ni mmoja wapo kivyo vyote vile, ni kiumaarufu, kimuziki, kiutajiri. Jose Chameleone ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya hizo achievement kubwa kabisa Afrika Mashariki. Lakini pia kitu ambacho cha kufurahisha au cha kushangaza zaidi ni kwamba Jose Chameleone tokea enzi hizo tukiwa tuko darasa la tatu mpaka sasa hivi bado yuko vile vile kwenye upande wa kimziki na kipesa vile vile, bado jamaa yuko vizuri. So hivi karibuni tulitoa habari ambayo ilikuwa imetrend sana kuhusiana na afya yake, kuhusiana na hali yake ya kiafya, ilikuwa imedeteriorate, ilikuwa imemomonyoka, tunaweza kusema hivyo kwamba afya yake iliyumba kwa namna moja au nyingine, na kitu ambacho kilikuwa kimepelekea kuyumba kwa afya hiyo ya Jose Chameleone ilikuwa ni maradhi ya kongosho ambayo yalitokana na matumizi ya pombe kali kupitiliza, na kwa mujibu wa madaktari walikuwa wamemtabilia ataishi miezi 2 tu, baada ya hapo atafariki. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dua za watu mbalimbali kutoka Tanzania vile vile, huwezi amini bwana, mpaka huku Tanzania watu wengi sana walikuwa wameguswa kuhusiana na hali ya Jose Chameleone, dua na kila mtu alikuwa anafanya kile ambacho yeye anachokiweza ili mradi tu kuhakikisha kwamba Jose anarudi katika afya yake kama ilivyokuwa hapo awali. So Jose bwana, ni kwamba mpaka kule Uganda kwenyewe napo pia akiwa ndo kwao, ni kwamba mpaka serikali ilikuwa imeingilia kati, Rais Museveni ikabidi afanye mchakato wa Jose Chameleone kuwa booked kwenda kutibiwa Marekani, na moja kwa moja akaenda kutibiwa Marekani. Na huko Marekani sasa hivi hapa tumepata habari muda si mrefu kuhusiana na hali ya Jose Chameleone inavyoendelea, ni kwamba sasa hivi kiukweli alhamdulillah. Tunaweza kusema hivyo kwamba alhamdulillah kwa sababu anaendelea vizuri, na yeye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha yake akiwa yuko yeye, mdogo wake pamoja na mtoto wake na jamaa mwingine wakiwa wamekumbatiana, na akaweka ujumbe kwamba "Thank you all, thank you all of you who are taking time to wish me a quick and healthy recovery", akiwa anamaanisha kwamba ninawashukuruni nyinyi nyote ambao mmekuwa mkitumia muda wenu kuniwishi nipate nafuu haraka. The doctors are doing their best, yani madaktari wanafanya kilichopo ndani ya uwezo wao. And I'm also trying as best as I can, na mimi pia najitahidi kama ninavyoweza. Thank you. Akawatagi hapo akina Weasel na watu wengine kibao ambao wamekuwa wakimtembelea kila siku hospitalini. Again, thank you for encouraging me, love you all. Nawashukuru sana kwa kunitia nguvu na kunitia moyo na ninawapenda nyote. Umeona bwana eh? Haya, lakini sio hivyo tu, akaposti na video nyingine ambayo inaonyesha movement za hapa na pale akiwa yuko pale hospitalini yeye mwanaye pamoja na watu wake wa karibu. Akaandika kwamba "Time is a healer", yani muda unaponya. Thank you everyone who that have taken thought to hold me in prayers and wish me well. Asanteni sana. Umeona ameandika hivyo pia kwa kuwashukuru tena watu kwa mara nyingine kwamba anawashukuru kwa mtu yoyote yule ambaye alitumia muda wake kwa ajili ya kumkumbuka kwenye maombi. Anawashukuru na asanteni sana. Kwa hiyo mpaka hapo hii inaonyesha kabisa kwamba Jose Chameleone sasa hivi anaendelea vizuri na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu mtoto wa Jose Chameleone alizungumza kwa uchungu, kwa sababu alishajaribu nadhani kila njia, lakini ikashindikana, ikabidi aje mitandaoni aweke wazi kuhusiana na kile ambacho kinamsumbua babake mzazi kwamba ni unywaji wa pombe kupindukia. Umeona eh? Ndio kitu ambacho kimepelekea yeye kongosho kupata matatizo ya kongosho, yani kongosho ilikuwa ina shida, na hiyo inatokana na too much alcohol, unaelewa? Na ndio maana hata show zake mbili za mwisho zile video zilivyosambaga mtandaoni, kila mtu alibaki alikuwa shocked, yani kila mtu alishangaa sana kuona kwamba Jose alikuwa amepungua uzito kupitiliza, yani alikonda akakonda tena, umeona eh? Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa very concerned na afya yake, lakini at the end of the day tumekuja kugundua kwamba tatizo lilikuwa hilo. Kwa bahati nzuri, maombi pamoja na jitihada za ndugu jamaa, marafiki na serikali ya Uganda ikampeleka Marekani akapata matibabu kwa haraka, na sasa hivi tumeona kwamba amesimama tena Na anaendelea vizuri na ametoa mpaka shukurani katika ukurasa wake wa Instagram. So bado hajarudi huku Afrika Mashariki. Naona labda ameamua kwanza kidogo kutulia kwanza afanye processing, take time kwa lengo la kupata recovery zaidi, then nadhani akirudi akiwa na afya njema tena, basi moja kwa moja tutamwona akiwa amerudi huku Afrika Mashariki, na obviously akirudi akifanya concert atajaza na kuvunja record. Unaelewa, kwa sababu watu wana love naye sana, yani watu bado wanampenda sana huyu jamaa. So hapa kuna page mbalimbali hapa Tanzania nazo pia zimeripoti kuhusiana na hii hali ya Jose Chameleone kupata nafuu. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba Joseph Mayanja anayejulikana zaidi kwa jina la kisanii kama Jose Chameleone ni msanii na mwanamuziki wa Afrobeat kutoka Uganda. Mkongwe huyo alianza tafrani baada ya muonekano wake, alianzisha tafrani baada ya muonekano wake wa mwili kuonyesha hali yake kwamba ya kiafya ilikuwa haiko vizuri. Familia na watu wa karibu wa mwanamuziki Jose Chameleone zilikuja kutoa taarifa kupitia mitandao ya kijamii na kuweka wazi kwamba ni kweli alikuwa anaugua na kinachohitajika ni maombi ili arudi kwenye afya njema. Baadhi ya mastaa kutoka Tanzania Bongo pia vilevile walishare hisia zao kwa kumwombea apone haraka na arudi kwenye majukumu yake ya kisanaa. Mastaa hao ni pamoja na gwiji wa mziki Professor J, Feruzi, Harmonize na wengine wengi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram leo, Jose Chameleone ameshare video ya kuwashukuru watu wote waliosimama pamoja naye katika maombi kuhusiana na ugonjwa wake, kumuombea, huku akiwa ameambatanisha na video inayomuonyesha uafadhali wa afya yake. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Of course, kipindi Jose Chameleone wakati anaumwa, kiukweli hata sisi pia hapa tulipokea simu nyingi sana za wadau mbalimbali wakionyesha kwamba wameguswa na kinachotakiwa kufanyika ni nini, na kila mtu alikuwa anatuambia jinsi ambavyo yeye pia anavyojaribu kuhaso kwa upande wake ili mradi tu kuhakikisha kwamba huyu jamaa wanamweka kwenye maombi ili aweze kupona, na kweli naona kabisa kwamba maombi ya Watanzania na watu wengine mbalimbali yamesaidia, maana afya yake imerudi. Lakini pia vile vile tunakumbuka kwamba wasanii wenzi ambao ameshawahi kufanya nao kazi na ambao hakuwahi kufanya nao kazi na wenyewe nao pia walijitokeza kumtakia kila laheri aweze kupona haraka, kama vile wakina Harmonize hao niliokuambia, wakina Joseph Haule ni Professor J, Feruzi ambaye hivi karibuni tu alikuwa Uganda akiperform, na Jose Chameleone huyo huyo naye pia alionyesha jinsi ambavyo alivyokuwa akimwombea kila laheri aweze kupona haraka. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Ukiwa kama mdau, basi na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha bwana unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.